Bwana msanii Harmonize tayari ameshatua Uganda kwa ajili ya show ambayo inafahamika kwa jina la Eddy Kenzo Festival. Show hii bwana inakuwa ni bonge moja la show ambayo huwa inafanyika huko Uganda ikijumuisha mastaa mbalimbali kutokea East Africa, lakini huenda ikachukua na wengine kutoka nje ya East Africa. Kwani Eddy Kenzo ni msanii mkubwa sana East Africa, lakini pia Africa. Amefanya kazi na wasanii wengi sana. Sasa huenda tukaona vitu vingi sana kutoka kwake Eddy Kenzo, lakini kikubwa zaidi ni hiki ambacho Eddy Kenzo anakwenda kukifanya huko Uganda, na tayari ameshamkaribisha msanii Harmonize na msanii Harmonize ameshatua Uganda kwa ajili ya show hiyo. Huenda show hiyo ikawa ni bonge moja la show, na tunafahamu ukubwa wa Eddy Kenzo sio wa kawaida, na ukubwa wa msanii Harmonize sio wa kawaida. Lakini pia huyu wa kufahamika kama Eddy Kenzo ana ukaribu mkubwa sana na Harmonize, na tayari wameshafanya collab na kazi zao zimekuwa zina chemistry, yani zina mwingiliano mkubwa sana, na mashabiki wengi wamekuwa wakivutiwa na collab hizo. Sasa Harmonize bwana akashatua huko Uganda, lakini ukimwona hapa katua na timu yake nzima, katua na timu yake nzima akiwa na bouncers na mpiga picha, DJ, lakini pia na manager. Hii itakuwa ni kubwa zaidi kwa msanii Harmonize kwa Uganda. Nadhani hii inaweza ikawa ndio show ya kwanza kwa msanii Harmonize kufanya huko Uganda, na itakuwa ni bonge moja la show. Wacha tuendelee kuitegea masikio na tuendelee kuipa macho, na pia kupata mengi zaidi itakuwa tunakujuza. Cha msingi hakikisha tu umesubscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24 ndani ya siku 7 the wiki. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tuende tena wakati mwingine, sasa kisasa zaidi.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.